Nataka pia tuelewe katika huu mradi wako, je, serikali itakuwa kuna mkono wa serikali pale ndani ama hii ni hatua yako wewe mwenye binafsi tu, pengine tukisubiri mswada upitishwe?
Hii ni hatua yangu. Nimejikakomoa tu nikajiambia, unajua watu wananiambia sasa wewe tulikupeleka huko kufanya nini? Unafaa kuangalia masuala ya wanawake na wasichana.
Yeah, unafaa kuangalia masuala ya wanawake.
Kwa hivyo najikakamua tu niende nitafute wale ma sponsors, wale donors na waambia sasa tumesimamisha hapa ya Nairobi County. Tukienda county nyingine nasema tumesimamisha, tukienda Kisii County nasema tumesimamisha. Kwa hivyo kazi yangu day in day out, nikishatoka pale bunge tumeongea maneno ya mswada zile ambazo ziko bunge, nime contribute kazi yangu ya bunge. Unajua ninapata muda fulani na pia nafanya hii kazi ingine. Hii ni aina, hii haina serikali haiko hapa.
Haiko hapo ndani.
Ndio unajua serikali ina support.
Manake najaribu kufikiria, je, pengine utajaribu pia kuangalia serikali ina mgao upi, uone na wewe kama utajaribu kuanza kazi yako na mapema ya kuangalia serikali ina mgao upi na naweza kuchukua kiasi gani, ama hizi sodo zimekuja idadi ya kiasi gani, naweza kuchukua gani nikahakikisha kwamba imefika katika zile container zangu ambazo pia nataka zijae.
Unajua kitu ya kwanza sisi kama members of parliament, kazi yetu ni oversight. Huwezi kufika mahali uache kazi ya kufanya oversight uingie kazi ya kuimplement projects. Kwa hivyo maneno ambayo unaongea ina haiendi sawa na constitution. Yani sheria pahali ambapo tumewekwa, mimi kama seneta kazi yangu ni kuangalia kuwa pale county government zinafanya kazi vizuri, national government nini nini, lakini sana sana oversight. So unajua kuna watu ambao walikuwa wanasema hiyo ni kazi, wacha women reps wapewe pesa zao waende wakanunue sodo. Inaweza kuwa ni sawa, lakini unajua sheria pia lazima huwa tufuate sheria, na sheria inasema kuwa members of parliament kazi yetu ni oversight.
Tufuate sheria, oversight.
Kwa hivyo huwezi sema tena sasa uingie pale kwa national government ushike, lakini mimi kwangu kitu ambayo nataka kufanya ni nikishaweka hizi benki kila mahali, kila county, nione tu vile ambavyo ninaweza kuongelesha watu vizuri.
Ingawaje ikikushirikisha utakubali.
Unajua kuna mtu anaweza sema mimi kila mwezi naweza kuafford zile za pads za 1000. Nitakuwa nikinunua mimi mwenyewe binafsi, nikinunua pads za 1000, nafika pale kwenye benki naweka. Nikishaweka at least najua nimesaidia msichana moja mbili tatu hivi. Lakini long term ningependa sana niweze kuweka hii sheria ipitishwe, hii ambayo na launch kesho, my bill. Ndio unajua sasa sheria ikishapitishwa hiyo sheria inasema kuwa kitu ya kwanza budget itapatikana ya kununua hizi sodo. Kitu ya pili, hivi ndivyo ambavyo tutaweza kudistribute hizo soda. Kitu ya tatu, hata kama women reps ni oversight peke yake, lakini oversight pia wanaweza kama for instance list ya mashule ambayo ziko most vulnerable zinafaa women rep wanajua, so wanaweza kusaidia kushirikiana na hiyo kamati kuambia kuwa mimi ukikuja kwa kaunti yangu pale Kisii, kuna hizi shule ambazo they are suffering more than others. Kwa hivyo hao kama unaweza kuwa prioritize.